Kimya kingi kina mshindo chambilecho Waswahili walimsubiri kwa muda wa miaka 10 Warundi, naye hakusita kuvunja mbarika kwa kadiri alivyojaaliwa na Allah, na awamu hii akaitika wito wao. Miaka 29 kwenye dawa kwake haikuja kwa bahati mbaya. Yumkini hakuna yeyote katika watu aliyeweza kutabiri umaarufu wake katika siku zijazo. Maana halisi ya wakati utazungumza ikadhihiri.
Takbir! Takbir!
Tetesi zilisambaa kila kona ya jiji la Bujumbura nchini Burundi kwamba Sheikh Nuruddin Kishki amewasili. Ndiyo, ni yeye Nuruddin Kishki, mhadhiri wa kimataifa kutoka nchini Tanzania. Umma huu wa watu ni kielelezo tosha kuwa si kwamba amekuwa tu tunu nchini mwake, bali hapa Bujumbura nchini Burundi amekuwa ni zaidi ya tunu. Haiba yake ya namna anyumbulikavyo katika ulinganiaji wake ni wa upekee wa upekee yake. Panapostahili kuwa mkali alikemea kikweli kweli.
Washirikina popote pale mulipo, kama hamtoacha shirki, nyinyi na pepo siku ya Kiyama ni bye bye.
Na pale alipotaka kuichangamsha hadhira yake kuwa makini zaidi, naye aliwafurahisha.
Faman tajashuku fahuwa, yeye mwenye kujishuku ndo huyo huyo. Rawahu watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama.
Siku 10 za ziara yake ya kidawa nchini Burundi zimetosha kuhukumu kwamba yeye ni kipenzi cha Warundi.
Akija hivi atakuja kurudi kutukumbuka baada ya miaka 10. Mtu akalaumu, na ni kweli alikuja Burundi akarudi baada ya miaka 10. Sasa mimi nikamjibu, si mumpe mke, mbona kama harudi? Nani yuko tayari akichumbiwa na Sheikh Nuru? Yuko tayari. Takbir!
Achana na masihara ya Sheikh Zuberi Bizimana kwa sahibu wake. Shughulika na hilo nyomi unaloliona, shughulika na hichi kinachosemwa.
Zawadi kubwa ambayo katuletea, yani Waislamu katika nchi ya Burundi kwa ujumla tumeweza kunufaika na yale ambayo ametuletea. Tunasema Allah azidi kumhifadhi, Allah azidi kumlinda. Waislamu tumepata zawadi kubwa ambayo itabaki katika maisha yetu.
Khiyari na mukhtari ibaki kwako kwamba dawa inafanyika au la, lakini usisahau kuwa waliosema mti wenye matunda ndio upigwa mawe ndio hao hao waliosema hasidi hana sababu. Asante kwa kuwa nami, ndimi mwana wa Maalim Mashi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.